Naitwa George Manson Sanga. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kama wasimamizi wakuu wa viongozi wawakilishi wa wananchi, kwa niaba ya wananchi, hatutaacha kuwachukulia hatua viongozi wanaokwenda kinyume na taratibu za kiuongozi, wanaokwenda kinyume na taratibu za kichama, wanaokwenda kinyume na kanuni na maadili ya uongozi, lakini pia ambao hawawatumikii wananchi kama vile matakwa ya wananchi yalivyo. CHADEMA tunaamini katika serikali ya watu, kwamba serikali lazima iwajibike kwa watu na mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Hivyo usimamizi wetu kama chama kwa viongozi utaendelea kujikita kuona kwamba wanasimamia haki na maslahi mapana ya wananchi. Ndugu wanahabari, kamati tendaji ya jimbo iliketi kama ilivyo ada kujadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za utendaji kazi wa wenyeviti wa mitaa na vijiji, lakini pia madiwani wanaotokana na CHADEMA ndani ya jimbo la Njombe mjini. Mambo mbalimbali yalijadiliwa na hapa sita kuzungumza na kuwajulisha wananchi juu ya hatua mbalimbali ambazo zimefikiwa na zimeamuliwa kupitia kikao hicho halali cha kikatiba. Ndugu wanahabari, jana tumefikia maamuzi ya kuwapa onyo wenye viti wa serikali za mitaa wanne, ambao kwa hapa sitawataja kwa sababu ya ukiri wao kwamba watakwenda kubadilika na kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wao. Kwa hiyo tumewapa muda wa matazamio, na kama tutaendelea kupata malalamiko kutoka kwa wananchi, basi hatutasita kuwachukulia hatua nao pia. Ndugu wanahabari, tumefikia pia maamuzi kwa hatua moja ya kumvua wanachama mwanachama anayeitwa Josephina Mabena ambaye ni mwanachama wa tawi la Itulike shuleni kata ya Ramadhani, ambaye pia alikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa kupitia CHADEMA kwa uchaguzi uliofanyika 2014. Hii imefikiwa baada ya kujiridhisha pasipo na shaka kushindwa kwake kutimiza majukumu yake, lakini kukosa pia sifa ya kuwa mwanachama wa CHADEMA. Kwa sisi tumemsimamisha wanachama kuanzia jana tarehe 8 mwezi wa 3. Na taratibu nyingine zitafuata za kuhakikisha kwamba nafasi yake inatangazwa kuwa wazi kwa mamlaka ambazo zinahusika. Ndugu wanahabari, katika hatua nyingine tumefikia uamuzi wa kumsimamisha na kumvua wanachama pamoja na haki zake zote mwanachama wa tawi la Melinze ambaye pia ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Melinze, ndugu Eric J Msigwa. Huyu pia tumefikia uamuzi wa kumvua wanachama na moja kwa moja pamoja na haki zake zote alizokuwa nazo akiwa mwanachama, kutokana na kujiridhisha pasipo na shaka juu ya tuhuma zake mbalimbali ambazo zilikuwa zikimkabili, ikiwa ni pamoja na kushindwa kutimiza au kutekeleza maagizo na miongozo ya chama, lakini pia matakwa ya kikanuni kama kiongozi mwakilishi wa wananchi, lakini kama mwanachama pia wa CHADEMA, lakini pia kushindwa kuwatumikia wananchi. Yeye kama nembo ya chama amedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini ameshindwa kuwatumikia wananchi na kufikia kukidhi matakwa yao. Sisi baada ya kujiridhisha na kumpa nafasi ya utetezi, tumefikia uamuzi wa kumvua wanachama. Hivyo Eric Msigwa sio mwanachama wa CHADEMA kuanzia sasa na tarehe ya barua mpaka hapo ambapo ataamua kuomba upya kuwa mwanachama wa CHADEMA au chama kingine kama taratibu na haki yake ilivyo ya kuwa mwanachama wa chama chochote. Kwa maana hiyo tunatambua kwamba Eric Msigwa alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini kwa kukosa kwake sifa ya kuwa mwanachama, kanuni ziko wazi, kukosa kwake sifa ya kuwa mwanachama wa chama ambacho kimemdhamini, tunaamini na tumeelekeza vyombo husika viendelee na taratibu zake za kutangaza nafasi wazi, kwa sababu sisi tunatoa taarifa na tumeshatoa taarifa hapa, tunajulisha umma, lakini tumeshatoa taarifa kwenye vyombo husika kwa maana ya ngazi zote za serikali, uamuzi wetu huu kama chama wa kumvua wanachama. Tunafanya hivyo kuwajulisha kwa sababu ya nafasi yake ya uwenyekiti, lakini kwa mwanachama tu wa kawaida ingetosha tu kumvua wanachama na kujulisha umma, lakini kwa sababu ya nafasi yake hiyo tunapaswa kama tulivyomdhamini tujulishe pia nafasi zake anazozitumikia kama chama. Tuwaombe radhi sana wananchi, hasa wananchi wa mtaa wa Melinze, wale ambao Wataona kama wamepotezewa haki yao ya kuwa na kiongozi, lakini naamini kupitia tuhuma ambazo wao wenyewe wamekuwa wakiziwasilisha kwa maandishi, na hapa nina barua nyingi na hoja nyingi ambazo wananchi wamekuwa wakiziwasilisha, sitazisema, watakuwa wamefurahishwa sana na wataridhika na uamuzi ambao chama kimefikia. Nitoe wito kwa viongozi wote wa serikali za mitaa na vijiji, chama hakijalala usingizi. Tunatambua kwamba ni haki ya wananchi kuwa na viongozi, lakini ni haki yao kutumikiwa na viongozi ambao wamewachagua kwa haki, usawa, lakini pia watimize yale ambayo ni matakwa ya wananchi. Chadema hatuna cha kupoteza kwa kiongozi asiyewajibika vyema kwa wananchi. Hatutakaa kimya, hatutafumba mdomo, hatutafunika kombe mwanaharamu apite, wakati tumejipambanua kama chama kinachothamini utawala bora katika uendeshaji wa shughuli za kiserikali. Asante.